Nilipoingia sikuamini macho yangu kuwakuta Mamba na mume wangu wote wakiwa uchi wa mnyama, wapo kwenye kale kakitanda kadogo nyuma ya meza ya ofisi ya Mamba. Waliponiona wote wakashtuka, wakashtuka sana, wakainuka na kusimama. Kila mmoja akataka kupiga hatua kuchukua nguo zake. Nguo zao zilikuwa kwenye meza ya Mamba. Kabla hawajasogea, nikaziokota nguo kutoka pale mezani. Nikawaambia, tulieni hapo hapo, mkijaribu kunisogelea nitatoka nje, nitaita watu niwafedheheshe. Mume wangu akawa kimya, hana cha kuongea, haamini anachokiona. Mamba pia haamini anachokiona. Mume wangu akaniambia, Mama Junior, subiri. Nikamkatisha, nikamwambia usiongee chochote. Mamba kwa mshtuko akauliza, huyu ndiyo Mama Junior mke wako? Nikamwambia kaa kimya, nitatoka nje. Basi wote wakakaa kimya, huku hofu ikiwa imewatawala na inaonekana kwenye nyuso zao, sura zimewashuka, hakuna anayeamini kilichotokea. Nikawa nimesimama na tafakari nini cha kufanya. Mwili wangu unatetemeka kwa hasira. Nikawaambia, sikilizeni, nitawauliza maswali na nitaomba mnijibu, tena mnijibu ukweli mtupu. Nawaapia kwa Mungu, mkinijibu ukweli ninaoutaka, nitawaacha muendelee na maisha yenu bila kumweleza yoyote hiki nilichokiona. Wote huku wakiwa wadogo wametulia, wakajibu kwa kutikisa kichwa kukubali. Kisha kila mmoja akawa ameendelea kuangalia chini. Hakuna aliyekuwa na ujasiri wa kunitazama machoni. Moyoni nikajiambia, swali la kwanza kabisa kuwauliza ni swali lile lile nililokuwa najiuliza kila siku, ambalo hata baada ya kuingia ndani ya kile chumba cha ofisi kufumania, sikubahatika kupata jibu, sababu niliwakuta wakiwa uchi, wamekumbatiana kitandani na si wakiwa katika tendo kama nilivyodhani ningewakuta. Nikawaambia swali la kwanza, naomba mnijibu, kati yenu nani shoga na nani ni mwanaume rijali? Wote wakakaa kimya, hakuna aliyejibu, huku sura zao wakiwa wamezielekeza chini. Nikawaambia nimewauliza swali, naomba mnijibu. Wakabaki kimya. Mume wangu akasema, Mama Junior mke wangu. Nikamwambia shh, kimya, kaa kimya, sawa, mimi mke wako, huyo pembeni yako atakuwa nani? Na hicho ndicho ninachotaka kujua, ni nani huyo, mume wako au mke mwenzangu? Baba Junior akawa amebaki kimya, anaangalia chini huku anatetemeka. Nikasema, oh, okay, kama wewe umeshindwa, haya Mamba, nieleze, wewe ni mke mwenzangu au ni mume wa mume wangu? Mamba akaniambia, Ngenya, tulia kwanza. Nikamwambia, sikia, usinitulize, huyu ni mume wangu wa ndoa, baba wa mtoto wangu. Nimekukuta naye hapa katika hali hiyo mlionayo, halafu unanituliza? Nyinyi naona wote wawili hamnielewi ninachosema. Nikawaambia ngojeni. Nikapiga hatua na zile nguo, nikafungua mlango. Mamba kwa hofu akasema, Ngenya, ngoja please, tafadhali ngoja, nitakwambia kila kitu. Nikamwambia nauliza swali, naona hakuna anayenijibu. Mamba akasema, nakwambia mimi nakujibu ulichouliza, tafadhali usinifedheheshe. Nikamwambia nakusikiliza. Mamba huku akiwa ameangalia chini, kwa sauti ya chini akasema, ipo hivi, mimi na Kingo tunafanyana, kila mmoja anamfanya mwenzie. Baada ya Mamba kusema vile tu, mume wangu ghafla akaanguka chini. Alipoanguka Mamba akaniambia, Ngenya, unaona sasa ameanguka huyu. Akawa anamuinua mume wangu ili amweke kitandani. Nikamwambia mwache afe, kwa huu upuuzi mliokuwa mnaufanya, acha afe. Mamba akasema utamuua huyu kwa mshtuko. Nikamwambia mwache afe. Mamba akamuinua mume wangu akamlaza kwenye kile kitanda. Akasogea kwenye meza yake akachukua faili, akaanza kumpepea mume wangu. Akaniambia, unajua amepoteza fahamu huyu. Nikamwambia Mamba, acha afe, lakini siwezi kuita daktari au kuwaruhusu mvae nguo mtoke ndani ya hiki chumba bila kunijibu maswali yangu, na ili unielewe ninachomaanisha, ngoja. Nikapiga hatua, nikafungua mlango, nikatoka nje ya ile ofisi Mamba akawa ananiita Ngenya, Ngenya. Sikumsikiliza. Nikatoka huku nikiwa nimeshika nguo zao. Nikatoka nikaenda kuziweka kwenye dustbin lililokuwa kona ya kuelekea geti kubwa la kuingilia kwenye lile godown. Nikalibeba lile dustbin, nikaja kuliweka pembeni ya mlango wa kuingia kwenye kile chumba cha ofisi ya Mamba. Kisha nikaingia ndani. Nilipoingia nikamkuta Mamba akiwa anaendelea kumpepea mume wangu. Aliponiona nimeingia, akaniuliza umepeleka wapi zile nguo? Aliniuliza kwa mshtuko. Nikamwambia nguo zipo, lakini mpaka maswali yangu yote nitakayowauliza yajibiwe ndio nitawapa nguo ili mtoke humu ndani. Mamba akaniambia, Ngenya, hakuna mkamilifu, hata wewe una makosa. Umekuwa ukimsaliti mumeo miaka yote hiyo tangu tumejuana. Nikamwambia na ndio maana nilipogundua kuwa mume wangu na mwanaume ambaye ni mchepuko wangu wana mahusiano, nikaamua kufuatilia ili nijue mahusiano yenu yakoje. Kumbe mnafanyana. Kwa hiyo nyinyi wote ni mashoga. Yaani kifupi, wanaume zangu wote ni mashoga. Mamba kwa sauti ya chini akasema sio mashoga. Nikamwambia mwanaume anayefanywa kama nyinyi ni nani kama sio shoga? Nyinyi ni mashoga. Mamba akaniambia, sikia Ngenya, hebu naomba utupe nguo tuvae tafadhali, na kuomba nitakulipa kwa gharama yoyote na nitakujibu maswali yako yote utakayouliza, lakini tafadhali lete nguo nivae, halafu nimvalishe na mumeo, tumpeleke hospitali akapate matibabu, hayo mengine tutayamaliza. Nikamwambia kama hatoamka acha afe, lakini hamtotoa miguu yenu humu ndani mpaka mnijibu maswali yangu yote ninayotaka kuwauliza. Mamba akaniambia swali la kwanza nimesha kujibu, maswali mengine ni yapi? Nikamwambia mpaka huyo mwenzio aamke ndio nitaendelea kuwauliza maswali yanawahusu wote wawili, lazima muyajibu wote wawili. Mamba kinyonge akakaa kwenye kile kitanda pembeni ya mume wangu, akawa anamshika kifuani kama anayempima mapigo ya moyo. Akajaribu kumtikisa kumwamsha, lakini hakuamka. Mamba akasema unaweza kumsababishia madhara makubwa zaidi. Nikamwambia mimi ndiyo nimsababishie au yeye ndiyo atajisababishia? Sikia Mamba, hebu naomba usiniongeleshe, tulia hapo hapo ulipo kimya, usinichanganye, kaa tulia mpaka huyo mwenzio atakapozinduka. Mamba akauliza, na asipozinduka? Nikamwambia nitajua cha kufanya, hiyo niachie mimi mwenyewe, lakini kwa sasa naomba ukae kimya. Mamba kinyonge akawa kimya huku ameinamisha kichwa chini kama anayetafakari kitu. Mimi nikapiga hatua nikasogelea meza ya ofisi, nikakaa juu ya ile meza, nikawa namwangalia mume wangu alivyolala uchi pale kitandani na Mamba alivyokaa uchi pale pembeni yake. Moyoni nikajiambia, hivi hawa wamekosa nini mpaka kufikia huku? Nikajiuliza, Baba Junior mume wangu, japo nilikuwa nikimsaliti na Mamba, lakini kwa heshima niliyokuwa nampa, haki zote nilizompa kama mume wangu nilihakikisha hazikosi, lakini amefikia huku. Nikajiambia bora basi hata angekuwa na mwanamke nje, lakini sio hiki. Basi nikajikuta machozi yananitoka, nikawa nayafuta machozi kwa mikono yangu. Wakati nafuta machozi, nikasikia mlango wa ile ofisi unagongwa. Mamba akashtuka sana, akaniambia tafadhali usifungue mlango na usijibu chochote. Nikamwambia tulia, huwezi kunipangia cha kufanya, mimi ndiyo naamua nini cha kufanya. Nikasimama nikajifuta machozi vizuri, kisha nikapiga hatua nikausogelea mlango, nikafungua, nikatoa kichwa kuchungulia nje ili nione ni nani alikuwa anagonga. Kuchungulia nikamuona ni dereva wa Mamba. Nikamwambia karibu. Akaniuliza bosi yupo? Nikamwambia yupo, lakini kuna shughuli anafanya, mpigie simu tafadhali. Yule dereva huku akionekana akiwa anashangazwa na ninachomweleza, akajibu sawa, akapiga hatua kuondoka. Nikafunga mlango, nikaufunga kwa funguo, nikarudi kukaa kwenye meza nilipokuwa nimekaa. Mamba kwa shauku akauliza nani huyo? Nikamwambia ni dereva wako.
Nimemwambia akupigie simu. Nilipomaliza tu kumwambia vile, simu ya Mamba ikaita. Mamba akainuka akaichukua simu yake, akapokea akaiweka sikioni, akaongea halo, kisha akakaa kimya kusikiliza. Halafu akamwambia, mwambie ratiba zangu zote za leo nimezisitisha, kuna jambo la dharura nalitatua. Akakaa kimya tena kwa sekunde kadhaa kusikiliza, kisha akasema sawa, akakata simu. Alipokata simu akainamisha kichwa chini, akashusha pumzi kama aliyechoka. Akaniambia, ila Ngenya, unachotufanyia sio sawa, unakwamisha mambo yangu mengi sana. Nikamwambia, halafu nilikwambia unyamaze, usiongee, sasa wewe endelea. Nikamwambia, hivi wewe kwa kuwa umeshazoea hiki mlichokuwa mnakifanya, kwa hiyo unaona ni jambo la kawaida sana eh? Hii ni laana ambayo kiukweli haizoeleki, na nitakuonyesha kama hii ni laana. Ngoja huyo mwenzio aamke. Mamba akasema huyu hawezi kuamka kama hatopewa huduma, amezimia huyu. Nikamwambia kama hatoamka nitajua nini cha kufanya, kaa kimya. Mamba akakaa kimya, akawa ameshika simu yake mkononi, lakini uso umeelekea chini. Mimi nikawa naendelea kutafakari, nikajiambia sasa nimeshaujua ukweli kuwa hawa wanaume huu uchafu walikuwa wanafanyana. Nikajiambia nifanye nini? Nikajijibu, lakini nitajua cha kufanya baada ya wao kunijibu maswali yangu. Nikajiambia wakinijibu maswali yangu nitajua cha kufanya. Basi ghafla Mamba akaniambia anaamka huyu. Nikainuka kutoka nilipokuwa nimekaa pale mezani, nikasimama ili kuangalia vizuri kitandani. Kuangalia nikamuona mume wangu amefumbua macho, anajivuta kutoka alipokuwa amelala kama anataka kukaa pale pale kitandani. Mamba akamsaidia kwa kumshika mkono akamkalisha. Mimi nikasema okay, umezinduka, haya kaa vizuri ili munijibu maswali yangu. Mume wangu akakaa, akajiangalia kuanzia kifuani mpaka chini, akamwangalia na Mamba, kisha bila kusema kitu chochote akainamisha uso wake chini. Nikamwambia, katika maswali yangu mmenijibu swali moja tu. Swali langu la pili ni kwa nini mnafanya huu uchafu mnaofanya? Nini kimewapelekea kufanya hivi? Mamba akasema Ngenya. Nikamwambia tena, wewe nyamaza, nyamaza. Swali hili nataka alijibu Baba Junior. Nikamwambia Baba Junior, mume wangu, nini umetaka kutoka kwangu hujapata kama mume eh? Miaka 10 kwenye ndoa na kuhudumia na kuheshimu na kukujali kama mume wangu, nini kimekupelekea kufanya huu uchafu? Mume wangu huku akiwa ameendelea kuinamisha uso wake chini akaniambia, Mama Junior, hakuna, basi tu. Nikamwambia nisikilize, hakuna ambacho hakina sababu. Kwanza mlianza lini hii tabia na mlianzaje? Yaani ilikuwaje mkajua kama huyu anafanyiwa hiki kitu mpaka mkaanza kufanyana? Yaani mlijuanaje? Hasira zikawa zinanipanda wakati nawauliza swali lile, nikajikuta natokwa na machozi wakati nawauliza. Mamba akajibu akasema, tamaa mbaya sana. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia, mimi hili ni sharti katika masharti yangu niliyopewa ili kupata utajiri na kulinda mali yangu, ni lazima nifanyiwe hili. Litanipa utajiri, lakini pia litaendelea kutunza mali yangu. Na nilipopewa sharti hili na mganga, nililiona gumu sana, lakini kila nilipofikiria utajiri, taratibu taratibu nikaanza kuliona ni sharti jepesi linalowezekana. Shida ikawa ni nani atakayekuwa ananiingilia halafu asitoe hiyo siri. Hapa ndiyo pakawa pagumu. Nikahangaika sana, lakini sikufanikiwa. Sasa nikarudi kwa mganga kumweleza kuwa imekuwa ngumu sana kupata mtu nitakayemwamini atakayenifanyia hivyo bila kutangaza hiyo siri. Ndio mganga akaniambia kuna mtu wiki 3 zilizopita alimpa sharti kama hili alilonipa mimi. Huyo mtu naye alikuwa na matatizo yake. Mganga akaniambia anaweza kuniunganisha ili kila mmoja akamfanyia mwenzie, hapo mtakuwa mkisaidiana Mtaendelea kufanyiana hivyo, halafu kila mtu mambo yake yatakuwa yanamuendea kama alivyohitaji. Mganga aliponieleza vile, nikamwambia sawa. Hapo ndio akaniunganisha na Kingo, na ndiyo nilipomjulia Kingo. Kuanzia hapo tukawa, kabla Mamba hajaendelea, nikamkatisha, nikamwambia Mamba kaa kimya. Mamba akanyamaza. Nikapiga hatua nikamsogelea mume wangu karibu, nikamuuliza ni nini ulikuwa unakitaka mpaka mganga akakupa sharti kama hilo? Mume wangu akasema nilikuwa nahitaji mali pia. Baada ya kusema vile, mume wangu akanyamaza, akaanza kulia, akawa analia huku anapatwa kwikwi, analia kwa hasira na uchungu. Nikanyamaza, nikamwacha alie. Akalia. Baada ya muda kidogo akaniambia, sikia, acha nikueleze ukweli. Mimi nilianza haya mambo tangu chuoni Ulaya, nilipoenda kusoma urubani. Kwa hiyo niliporudi hapa nchini nikawa natafuta mtu wa kuendelea kufanya naye huu uchafu. Nikahangaika sana, lakini sikupata. Nilihofia sana swala la usiri. Kwa hiyo sikupata mtu ambaye nilimwamini kuwa angeweza kunitunzia siri. Ndio nikapata wazo la kumtafuta mganga kijijini. Nikamlipa pesa, nikamwambia kwa kawaida watu wenye tamaa ya mali wanaweza kufanya chochote ili tu umuhakikishie atapata mali. Nikamwambia akija mtu yoyote kutaka mali, mpe sharti hili, kwa vyovyote atalikubali. Akishalikubali, najua itakuwa ni ngumu kupata mtu wa kuweza kufanya naye. Sasa akirudi kukujulisha kuwa amekosa mtu, muunganishe na mimi, mweleze kuwa mimi pia nina tatizo ambalo linahitaji nifanye anachotakiwa kufanya yeye. Na hapo ndipo mganga baada ya wiki 3 akaniunganisha na Mamba. Mamba akainuka ghafla na kumrukia mume wangu, akawa anamkaba, akamwambia ina maana yule mganga aliniongopea, wewe ndio ulimtuma. Wakawa wanakabana, wakawa wanakabana kabana pale kitandani, wakakabana sana kupigana. Nikawaambia sikilizeni nyinyi, kama mnapigana nitaita watu wawaamulie, sababu mimi siwezi kuwaamua. Mamba akawa anaendelea kugombana na mume wangu pale kitandani, huku akilalamika kumlaumu mume wangu kuwa ndiye aliyemuingiza kwenye tabia chafu za kishoga. Nikaona kile ninapowaambia waache hawanielewi. Basi nikapiga hatua nikaenda kufungua mlango wa kile chumba. Nilipofungua tu mlango, wote wakaacha kushikana. Walipoacha nikawaambia sikilizeni, mimi ndiyo mzungumzaji hapa. Mamba akawa ameinamisha kichwa, analia kwa uchungu, huku anasema umenifanya nimefanya huu uchafu kwa miaka 15, kumbe ni uongo, wewe ndio ulimpanga yule mzee. Mamba akawa analia kwa uchungu sana. Mume wangu akamwambia, wewe tamaa zako ndio zilikuponza. Hivi kweli mtu na akili zake awe radhi kabisa kukubali kuingiliwa na mwanaume mwenzie kisa tu utajiri? Sikiliza, usinilaumu mimi wala mganga, hizo ni tamaa zako ndio zimekuponza. Mume wangu akasimama kutoka pale kitandani, akapiga hatua kunisogelea, kisha akaniambia, sikia Mama Junior, hapa hali imeshakuwa hivi ulivyoiona. Mimi na huyu bwana sote ni wanaume tunaofanya na kufanywa. Mke wangu, mimi nimekuwa nikitumia nguvu zangu zote kuhakikisha hujui huu upande wangu wa maisha. Na kusema ukweli, mimi ndiyo nilimfanya Mamba akutongoze. Baada ya kukuona ukitoka dukani mwake, nilimwambia afanye hivyo nikihofia asipokutongoza ungeweza kuwa karibu naye, na ukaribu wenu kama ungekuwa wa kawaida tu, ingekuwa ni rahisi nyinyi wawili kujuana. Yaani wewe kumjua kama Mamba ni mtu ninayefahamiana naye, na Mamba kukujua wewe kama ni mke wangu, na ingekuwa ni rahisi wewe kujua kinachoendelea kati yangu na Mamba. Sikutaka Mamba ajue kama wewe ndiyo mke wangu, na sikutaka wewe ujue kama nafahamiana na Mamba kwa namna yoyote ile. Na ndiyo nikaona njia salama ni wewe na Mamba kuwa wapenzi, ili tu uhusiano wenu uwe ni wa siri sana.
Nilifanikiwa kwa 100%. Mlikuwa wapenzi, niliridhia wewe kutembea na Mamba ili tu niendelee kuficha kilichokuwa kinaendelea baina yangu na Mamba ili wewe usijue. Tangu nimekuoa kwa miaka yote hiyo hukufanikiwa kujua, mpaka leo hii ndio umejua. Mume wangu akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu, 40 zangu tu zimefika. Sijui ilikuwaje ukajua, na wala sitaki kujua ulijua vipi, lakini hiki ulichojua Mama Junior ndiyo kipo hivi. Katika hili wewe ndiyo umeumia zaidi. Umeumia kujua kuwa mume wako, baba wa mtoto wako ni shoga, lakini pia mchepuko wako ni shoga. Yaani sisi wote kwa upande mwingine ni wake wenzio, halafu kwa upande mwingine ni wanaume zako. Najua hii inakuuma kwa kiasi gani. Nafahamu. Wakati mume wangu anazungumza maneno yale, uso wake alikuwa ameuinamisha chini, haniangalii usoni. Maneno yake yalikuwa yananichoma mpaka moyoni, nikajikuta nalia mpaka napata kwikwi kwa hasira. Mume wangu akaniambia, kwa maumivu haya niliyokupa nastahili adhabu yoyote kutoka kwako, na sitokuzuia wala sitokulaumu, ni adhibu utakavyoamua. Ila nataka ujue tu, hii tabia nimeianza zamani sana, na kwa nilipofikia sidhani kama nitaweza kuiacha. Mimi na Mamba wote, kila mmoja ana vijana wake, na vijana wetu ni vijana wa chuo. Kila mmoja ana vijana kama wanne hivi wa chuo, ambao nao tumeshawatambulisha katika huu ulimwengu. Tamaa, tamaa itawamalizia nyinyi wanawake, wanaume marijali. Vijana wengi sana wameoza, wengi mno, wasanii, watangazaji, wanasiasa, wacheza mpira, mpaka viongozi wa dini. Huu mtandao ni mkubwa sana, mkubwa mno. Mume wangu akakaa kimya, Mamba naye akawa yupo kimya, mimi pia nikabaki kimya. Ukimya ukatawala kwa muda, kisha nikawaambia, nisikilizeni, nilikuwa nasubiri majibu yenu ndiyo yanipe picha nini cha kufanya. Mume wangu, kwa kuwa umekiri huwezi kuacha hii tabia, basi nikujulishe tu, umepoteza sifa ya kuendelea kuwa mume wangu. Nikakaa kimya, nikawa nalia kwa hasira mpaka nashindwa kuendelea kuzungumza, lakini nikajikaza, nikamwambia, kwa kuwa umesema jamii imeoza, vijana wengi wameoza, vijana wa chuo, wasanii, wanasiasa, watangazaji, wachezaji mpira na watu wengine. Sasa nitafanya ninavyoweza kuifanya jamii iwe makini zaidi. Nikanyamaza, nikapiga hatua, nikarudi kukaa kwenye meza kama nilivyokuwa nimekaa mwanzo. Nikatoa simu, nikaiweka upande wa video, nikaanza kuwarekodi video bila wao kujua. Nikarekodi video fupi mule ndani ikionyesha mazingira ya ile ofisi pamoja na wao jinsi walivyo uchi kama walivyozaliwa. Kisha nikapiga hatua, nikafungua mlango, nikatoka nje ya kile chumba cha ofisi huku nikiwa naendelea kurekodi. Nikarekodi mpaka barabarani nje ya geti la lile godown. Nikarekodi lile godown kwa mbele kulionyesha ili watu wajue pale ni wapi. Kisha nikaigeuza simu yangu kujigeuzia mimi mwenyewe kuionyesha sura yangu. Halafu nikaanza kuzungumza huku nikiwa naendelea kurekodi. Nikazungumza huku nikilia, nikaeleza kila kitu kuhusu mume wangu na Mamba, na nikasema mpaka hivi sasa ninavyozungumza wapo ndani ya kile chumba cha ofisi kilichopo ndani ya godown nililolionyesha. Tena wapo katika hali ile ile niliyowaacha nayo. Nikasema najua mimi pia nimejifedhehesha sana katika hili, lakini nimefanya hivi ili jamii ipate la kujifunza. Kuna vijana wengi sana wameoza huko mitaani sababu ya tamaa tu. Vijana wengi mno. Kaka zangu, Vijana wenzangu, kina kaka, tamaa inawamaliza. Msiruhusu kuuza urijali wenu kwa tamaa ya vitu vidogo ambavyo kama marijali mnaweza kuvitafuta. Nikawaambia wanawake wenzangu, usiridhike tu kuona mumeo anakuhudumia vizuri kitandani. Mchunguze kwa jinsi hali ilivyo. Sisi wanawake hatupo salama kabisa na waume zetu. Asanteni sana. Nilipomaliza nikaipost ile video kwenye mitandao ya kijamii, kisha nikazima simu, nikaitia mfukoni, nikajiweka sawa, nikajiambia sasa na uanza rasmi ukurasa mpya katika maisha yangu mapya. Nikaangalia juu, nikamwambia, E Mungu, nisamehe kwa niliyoyakosea, lakini naomba ujasiri kuanzia sasa na kuendelea. Nikapiga hatua, nikaondoka. Na hapo ndiyo mwisho wa simulizi hii ya Mume wa Mume Wangu. Nikushukuru sana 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 wewe ndugu yangu ambaye umeweza kuifuatilia simulizi hii tangu tulipoianza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wake. Naendelea kukusisitiza ndugu yangu kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nyingi nzuri. Asante sana. Nikukumbushe tu uendelee kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya simulizi nyingine nzuri nzuri zaidi. Asante sana, pamoja sana.